Watu 130 wakamatwa kote nchini kufuatia maandamano yaliyokuwa yamepangwa kufanyika siku ya Sabasaba. Unatizama Mseto Media. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu. Jeshi la polisi nchini Tanzania kupitia kwa msemaji wa jeshi hili Afande Misime limetoa taarifa kwa umma kuwa limewakamata watu takriban 130 mikoa mbalimbali nchini ambao kwa utafiti wao waligundua walihusika ama kujihusisha na vitendo vilivyo kinyume na sheria kuhusu vurugu na maandamano nchini, ikiwemo kupanga, kutamka, kuandaa na kufanya uchochezi. Vilevile jeshi hilo limedai kati ya waliokamatwa wapo waliopanga kuua viongozi, kuchoma shule, kulipua transfoma za umeme, kuua polisi na madai mengine mengi mazito. Tumsikilize hapa msemaji wa jeshi la polisi akieleza hayo.
Leo Julai 9, 2026, pia tungependa kutoa taarifa kuwa hali ya nchi ni shwari. Aidha, tulieleza kuwa tulikuwa tukiendelea kufuatilia kwa karibu sana uhalifu uliokuwa unahamasishwa na wahalifu kupitia mitandao ya kijamii na majukwaa mengine kama vile vikao vya ndani. Vitendo hivyo vya kihalifu vilikuwa ni pamoja na kupanga, kutamka, kuandaa na kusambaza taarifa za uchochezi, kuhamasisha watu kushiriki katika vitendo vya kihalifu vikiwemo kuua baadhi ya viongozi na wananchi, kuchoma shule moto, kulipua transfoma za umeme ili nchi iwe gizani, kuharibu na kupora mali za umma na za watu binafsi, sambamba na kuua askari wa vyombo vya ulinzi na usalama ili kupora silaha. Kwenye taarifa hii tulitoa wito kuwa endapo mtu yeyote atatumiwa ujumbe unaohamasisha vitendo kama hivyo kupitia mitandao, asisambaze na badala yake afute. Kufuatilia ufuatiliaji huo, jumla watuhumiwa 130 waliokuwa wanapanga kushiriki katika vikao vya ndani wakiandaa na kusambaza taarifa za kuhamasisha vitendo hivyo vya kihalifu visivyokubalika wamekamatwa katika mikoa mbalimbali nchini. Uchunguzi unakamilishwa ili hatua zingine za kisheria zifuate. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaendelea kuwahakikishia wananchi usalama wa kutosha wakati wote na kuendelea kuwafuatilia baadhi ya watuhumiwa ambao bado hawajakamatwa ili wakamatwe kwa hatua za kisheria.
Mtazamaji wa Mseto Media, kufuatia taarifa hii ya polisi, wengi wanasema Watanzania hawa 130 waliokwisha kamatwa, huku wengine wakiendelea kutafutwa, huenda wakapatikana na makosa ya uhaini, uchochezi na mengineo mazito ya jinai, hivyo kuhukumiwa kunyongwa kama ni uhaini, ama kusalia gerezani maisha ama kuhukumiwa kifungo cha muda mrefu. Lakini huku kwa upande wa pili wa wanaharakati na viongozi wa kisiasa wakidai maandamano ya amani sio kosa bali ni takwa la kikatiba. Je, wewe yapi maoni yako? Tuandikie hapa chini na sisi tutausoma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.